Mwanzo wa kufeli maisha, ile akili ya kusema hivi, anzia padogo, anzia padogo, my foot, wewe mdogo. Think international. Anza kujibeba kwa heshima. Some of you ndo mna majibu ya koo zenu. Watoto wa wadogo zako, watoto wa kaka zako wataenda nje ya nchi kwa sababu wewe ndo utawafungulia mlango. Don't carry yourself carelessly. You are a potential one. That's when even when you know you are in a place ambayo the world is not watching you, but as you are talking, talk as you are talking to the world, teach as you are teaching to the world, preach as you are preaching to the world. Jiambie mwenyewe, if a man from Nigeria will be watching my sermon, will he be blessed? When you sell, ask yourself, people from Congo, people from Burundi, when they come, will be they satisfied with my, you know, do you know why there is social media? Do you know social media haina regions? There is no visa. I'm preaching here and my daughters and sons are in China. They are watching me. Do you know the meaning of that? Manake every one of us anayo potential ya cross any border. Hans was preaching up the other day and he told you, when we speak in tongues, the language of the spirit is an international language. Tells you when you think, when you pray, don't be bothered by Dar es Salaam alone. When you start Kashala Grebayo, manake at any time I can appear in California. He called us, you are the light of the world, not the light of Tandahimba. Whatever you start, think the world. Whatever you start from today, whatever you sell, my daughter, my son, whatever you are doing, think of Burundi, think of Congo, think of South Africa, think of Nairobi, think of Asia. It is called World Shakers. I might start in Dodoma, but my heart is shaking the world. When I preach, I see myself shaking the world. Unaweza kaa kabisa unaingia CRDB pale benka. When you minister, ukiwa umekaa kwenye desk lako, no matter the branch, my sister, in your mind, the USA is here. Biblia inasema walipoanza kunena kwa Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu amekuja kwenye ile Matendo ya Mitume, anasema walipoanza kunena, anasema mataifa. Mungu hajaribishi. Kwa hiyo huwezi kusema hivi, bahati nzuri siku hiyo watu walikuwa. Hamna bahati. Kwenye ufalme hamna bahati. Kwenye ufalme kila kitu kimepangiliwa in purpose. He is God of purpose. Kwa hiyo siku aliyoshuka Roho Mtakatifu, God chose it. He knew every nation will be in Jerusalem. So Holy Spirit hakutakiwa kushuka siku ambayo mataifa hayapo mjini. He chose the day ambapo mataifa wote watakuwepo mjini. Do you know the meaning of that? When you have the Holy Spirit, you have access of any nation you want. Kuna mtu anatamani kwenda Uturuki hapa. Kuna mtu anatamani kwenda China hapa. Kuna mtu anatamani kufanya biashara na Marekani hapa. When you have the Holy Spirit, you have access of any nation. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na yaita mataifa.
Naita mataifa.
Yani itikie sasa.
Yanitikie sasa.
And this is prophecy to you. Borders are opening for you. Visas are delivered. Before we finish this month, that visa you are looking for is granted. Mageti.